A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tuendelee katika kipindi cha 31 katika kitabu chetu cha Asiratu An-Nabawiyya Sharifa cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi, Allah mtukufu amuhifadhi. Naam, tunajua sasa kwamba Mtume ameliona lile tukio la Halful Fudhul, sawa. Kwa sasa hivi nataka kujua kwamba Mtume amechunga mnyama au sio? Au amechunga wanyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam amechunga mbuzi, wale wanyama kama wale amewachunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tujue aliwachungaje. Sasa tunaanza katika uchungaji wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume mtukufu alikuwa anajishughulisha na kuchunga wanyama. Kwa kujishughulisha kule lijamaati min ahli Makka, kwa watu wa Makka, anajishughulisha kwa jamii ya watu wa Makka, anajishughulisha kufanya hivyo kwa jamii au kwa ajili ya jamii ya watu wa Makka. Na alikuwa Mtume anawachunga wale wanyama katika ardhi ambayo inaitwa Qararit. Kisha kabla Mtume hajaanza na biashara, kabla hajaingia kwa biashara ya Bi Hadija kule katika mali ya Bi Hadija, hajaanza biashara, ndo alikuwa Mtume akichunga nini? Wanyama, mbuzi, kondoo. Na Mtume tayari ameshasema wama min nabiyin illa waraa alghanam. Na katika mafhumu alhadithi akaulizwa hata anta nabii sallallahu alaihi wasallam, akasema naam, hata ana, kwamba hapana nabii yoyote ambaye amechunga, ambaye hajachunga wanyama. Wama min nabiyin illa waraa alghanam, hapana nabii yoyote isipokuwa kashachunga mnyama, yani kashachunga wanyama. Mtume akaulizwa katika mafhumu alhadithi, anaulizwa hata anta, mpaka wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema hata ana. Kwa hiyo hapa inajulisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pia na yeye amechunga wanyama. Tutafikia hapa kipindi hichi, tutakuja kuendelea kipindi kijacho. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه، الصلاة عليه.